Kitabu cha Yohane 1:4-1. Neno takatifu la Mungu linasema, wapenzi, musiamini kila roho, bali zijaribuni hizo roho. Haleluya. Bishop Thomas Wahome. Hey!
Ni amina, amina, amini tu. Mungu yupo nyuma ya misemo ya wanabii wake. Amini.
Watumishi ni kinywa cha Mungu, amini ndugu yangu.
Nabii
Hey, yeah.
ni amina, amina, amini tu.
Amina. Amina, yeah, yeah.
Mungu yupo nyuma ya misemo ya wanabii wake. Amini.
Mnapobishana watumishi wa Mungu ni vibaya.
Ni huruma, ni huruma, ni huruma, oh, ni huruma, ni huruma kwa wale wana mashaka na watumishi wa Mungu. Ni huruma kwa wale ambao wana mashaka na watu wa Mungu.
Watumishi wanastahili heshima mara mbili.
Wanabii wakisema Mungu anasema hivyo, unabishana naye, unamudharau, unamupinga, unamuona hafai.
Usimudharau mtumishi wa Mungu.
Ndugu yangu, hawa ni wana wa Mungu. Ndugu yangu, hawa ni kinywa cha Mungu. Wakisema neno, Mungu amesema, wakikutabiria, Mungu ametabiri. Wakisema ndio, ndio, hiyo ni ya Mungu. Mbona unawadharau watumishi wa Mungu? Usifikiri kila mtu ni sawa sawa. Nabii ni nabii, Mungu amegawa kila mtu na kazi yake.
Hawa ni watu ambao Mungu amewatuma kwa ajili yetu.
Wengine nabii, wengine watumishi, wengine washemashi, wengine waombaji, wengine kutabiri kwa lugha mpya. Ndugu, usiwadharau, ni kazi ya Mungu. Ndugu, usiwasengenya, ni kazi ya Mungu. Mungu ni mmoja. Wakitabiri wametabiri, wakihubiri wamehubiri, wakikuonya wamekuonya. Hey.
Nabii akishanaba ni amina, amina, amini tu.
Amini, amini.
Mungu yupo nyuma ya misemo ya wanabii wake.
Haleluya.
Amini.
Helele, helele. Nabii akishanaba.
Bishop Thomas Wahome.
Nabii akishanaba ni amina, amina, amini tu.
Naba. Amina.
Amini.
Mungu yupo nyuma ya misemo ya wanabii wake. Amini.
Pastor Mika Kiza na Pastor Samuel na Reverend Abednego Unega na Askofu Pati Daniele. Ubiri watu wa Mungu, wakikataa inawaangalia. Mungu anakuja kulipa kila mtu kadiri ya matendo ya kazi yake.
Ingelikuwa heri utambue sauti ya Mungu. Ingelikuwa heri ujue Mungu anasema nini, kuliko kudharau watumishi wa Mungu, kuliko kudharau watumishi wa Mungu. Baba wewe, mama wewe, ndugu wewe, zaidi uokoke, tambua Mungu amesema nini. Uokoke, tambua Mungu ana mipango juu yako wewe. Bado Mungu anaketi kwenye kiti chake cha rehema, atakusamehe mabaya yako zote yataisha wewe.
Imebaki tu kukataa kila ambacho Mungu anapofunulia watumishi wake. Sasa wewe unataka Mungu atoke mbinguni akuje kukuambia kila kitu hapa duniani? Ndugu yangu, badilisha tabia, bado Mungu anakupenda, amini tu.